Nao ndo umekubali sasa. Sasa unaweza ukageuza kabisa.
Majina naitwa Yohana Maria Tabu, ni mkazi wa kijiji hiki cha Rwamgasa.
Shusha chini.
Kilichotokea leo hapa ni mgogoro kati ya wananchi na maliasili.
Kwa majina yangu mimi ni Musa Daniel Mlongola Makongoro wa Rwamgasa. Shida kubwa ni kwamba kijiji cha Rwamgasa kina wakaaji zaidi ya 54,000, lakini maeneo haya ya kusini ndipo kuna eneo. Ukiangalia kule mashariki kuna maeneo ya mgodi na wawekezaji. Magharibi kuna maeneo ya wawekezaji na maeneo mengi yameshaenda. Sasa sehemu iliyobakia ambayo ni ya uwazi, ndani yake hakuna hata sungura wala hakuna hata fisi wala chochote kilichomo ndani. Tuna zaidi ya miaka 20 tunalima mle ndani ya hifadhi ya pori hilo. Mwaka huu sasa pamekuwa na utaratibu wa kukatiwa karatasi fulani, watu wagawe hekari moja. Zoezi hilo limeshafanyika. Cha ajabu ni kwamba sasa hao maliasili hao, mimi nadhani kwamba ni wahuni tu. Kwa sababu moja, wanagawa mashamba ambao kulikuwa na watu wanalima ya kwao. Yaani wananchi na wanaolima kwamba wagonganishwe. Kesi ya kwanza hiyo. Jambo jingine, wahifadhi wa ng'ombe. Wana ng'ombe tumeteswa sana mwaka huu. Ng'ombe zinakamatwa zikiwa mbali kwenye zizi. Wanadai watu kuanzia milioni 20, milioni 40, laki 8, laki 6. Pale leo Rwamgasa imekuwa watu wa maisha ya chini, hawana ng'ombe mpaka sasa hivi.
Naitwa Lucia Francis Kachira, mkazi wa Rwamgasa. Kazi zangu, shughuli zangu ni za porini shambani. Ninasikitika sana hawa maliasili, tukienda kuvuna mazao yetu unapigwa, ukachume msusa unapigwa, ukiwa na basikeli unanyang'anywa, njoo hapa we mama, unaenda kufanya nini? Nami naenda shambani kufanya nini? Kuchimba viazi, lakini hawakuelewi, wanakunyang'anya basikeli. Hata wewe umechuma msusa na viazi, weka hapo, wanabeba. Wakishabeba ukakomboe kwa 100,000. Kama hauna 100,000 unaliacha libaskeli. Sasa hivi tunaomba serikali, tuko chini ya miguu yao. Kwa nini tunanyanyasika? Watu wote ni wakulima, hata serikali inatumia chakula. Kwa nini mnatutesa?
Jina naitwa Bahati Charles Izugumia, ni mwenyekiti wa kitongoji cha CCM ndani ya mji wa Rwamgasa. Ni kweli nimekuwa nikipokea taarifa mbalimbali za wananchi wa kijiji cha Rwamgasa pamoja na kitongoji cha CCM, hususan matukio yanayoweza kujitokeza kutoka upande wa maliasili. Nimekuwa nikipokea taarifa za wananchi ambao wamekamatwa, wamenyang'anywa baskeli, wamenyang'anywa pikipiki na wengine hata wanaokuwa wanakamatwa tu wanapita, wanakamatwa, wanawekwa chini ya ulinzi na wengine wanapelekwa kituo cha polisi. Panga, na baada ya hapo zile damu walilazimishwa kuzinywa. Hizo taarifa zilitufika, tukafanya ufuatiliaji, mwenyekiti wangu wa kijiji alikutana naye na kweli tulimuona, na hata hapa yupo amefanyiwa matukio hayo mpaka ameshonwa. Kwa hiyo ni unyama. Meneja wa maliasili aliyoko hapa huenda matukio hayo hayafahamu, ila vijana aliopo nao ni vijana ambao hawafai, hawana maadili mazuri. Hivyo tunakuomba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaomba utusaidie ili utatue jambo hili kati ya maliasili pamoja na wananchi wa Rwamgasa, pia hata mkuu wa mkoa. Vile vile mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunakuomba utupatie eneo, japokuwa litakuwa sio lote, basi tumegee tutazame wana Rwamgasa, tuna kilio cha maeneo.